Hapa tupo kwenye eneo la Amani Beach, ndiko ambapo tunazalisha maji kwa ajili ya wakazi wote wa mkoa wa Kigoma. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu ulizinduliwa, ulianza ujenzi wake mwaka 2013 na mnamo mwaka 2017 aliyekuwa hayati Dr. John Pombe Magufuli aliweza kufika hapa na kuweka jiwe la msingi, na mnamo mwaka 2023 mradi huu uliweza kukamilika kwa asilimia 100. Mradi huu una gharama ya Tanzania shilingi bilioni 42, fedha zilizotolewa na Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa awamu ya sita, ndiyo aliyekamilisha chanzo hiki cha maji. Mradi huu unahudumia kata 19 za manispaa ya Kigoma Ujiji, na mpaka sasa hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeshafikia asilimia 92 ya usambazaji wa maji katika mkoa wetu wa Kigoma. Lengo ni kufikia asilimia 95 ifikapo mwaka 2025 kama ambavyo ilani ya Chama cha Mapinduzi imeielekeza serikali kufikia mwaka 2005 tuwe tumeshasambaza maji kwa asilimia 95. Haya ni maji yanatoka ziwani, Ziwa Tanganyika, kwa njia ya mfereji. Ni maji masafi kabisa unavyoona. Hapa ni ziwani, hakuna sehemu yoyote, hili ni ziwa, yani tunayateka kule yanakuja hapa kwa njia ya mfereji, na yakifika hapa tunazo pampu, yanachukuliwa hapa yanapelekwa kwenye kituo cha tiba ya maji kiko pale juu. Yanapokwisha kuwa tibiwa, ndipo yanarudi sasa kwenye pampu 9 zilizoko hapa kwa ajili ya kuyapeleka kwa wananchi. Kama unavyoona, Ziwa Tanganyika lina maji masafi kabisa. Unaweza hata ukaangusha shilingi kule ndani ukaona. Hatuna chujio la maji, maji yetu ni masafi, hayahitaji kuchujwa kwa aina yote. Tunachofanya tunayatibu kuua vijidudu. Maji kituo hiki kinazalisha takriban lita milioni 42 kwa siku, na mahitaji ya mkoa mzima kwa sasa tuna lita milioni 23. Tuna ziada ya lita takriban milioni 19. Kwa hiyo ni mradi mkubwa, serikali ya awamu ya sita imetupatia fedha, imeweza kukamilisha huu mradi ambao ulikuwa umekwama kwa muda mrefu.
Ngoja nikusogeze vizuri msimu kana.
Dr. Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani aliweza kukamilisha huu mradi kwa haraka sana. Tunaomba tufikishie salamu zetu wana Kigoma, tunampenda kwa ajili ya kumtua mama ndoo kichwani. Wananchi wa mkoa wa Kigoma kwa sasa changamoto ya maji imebaki kuwa historia, kwani tunazo lita za ziada karibia milioni 19.
Mradi huu kama walivyoeleza wao wenyewe umetumia fedha nyingi, na wao wamekiri kwamba mradi huu uliletwa fedha tangu 2013. Akaja Mheshimiwa Rais marehemu John Pombe Magufuli kuweka jiwe la msingi. Mara baada ya hapo mradi ukasita, lakini Dr. Samia alivyoingia madarakani, nikiwa na awamu na maana ya kwamba awamu ya sita ikaleta fedha ili iweze kukamilisha mradi huu. Mwenyewe huwa anasema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee, akiwa na maana kwamba anayo kazi na wajibu wa kuyaendeleza yale mema na mazuri yaliyoanza na kuyaanzisha mengine mazuri ambayo yatawafaidisha Watanzania. Sasa mimi nichukue fursa hii kukupongezeni kwanza wasimamizi wa mradi huu, hongereni mno. Mmefanya kazi yenu kwa kiwango kikubwa na kwa utiifu mkubwa, lakini mmefanya kazi yenu kubwa hii kwa sababu ya kuwatumikia Watanzania wenzetu. Nitoe wito kwenu, hapa pamewekezwa fedha nyingi, lakini hapa panategemea maisha na uhai wa watu. Maana yake maji mmesema nyewe yenu hapa ni uhai, na wananchi wa mkoa wa Kigoma na wilaya ya Kigoma, kwa kuwa ndipo tulipo, wanategemea huduma hii ya maji ambayo Mheshimiwa Rais ameleta hapa. Kazi ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia ya kuleta huduma ya maji katika wilaya na mkoa wa Kigoma, manake yeye alishaikamilisha kwa 100%. Sasa niwaombeni sana watendaji wetu hapa, tusimgombanishe Mheshimiwa Rais na wananchi wake. Inapotokea hitilafu, ikiwa ya makusudi ama ya bahati mbaya, ni kuhakikisha tunafanya marekebisho kwa haraka, maana wananchi wa mkoa wa Kigoma na wilaya hii ya Kigoma wanategemea huduma hii ambayo Mheshimiwa Rais kazi yake ya msingi amemaliza. Lakini mwisho kabisa kabisa nikupongeze sana mkurugenzi. Nimeona kuna vitu vya ziada ndani yako ambavyo wengine kwa macho wanaweza wasivione. Nikuombee dua na nikutakie kila la heri pamoja na watendaji wako wa maeneo haya, na sisi tupo pamoja na nyinyi. Mungu awabariki sana, asante sana.